Gilly Bonny Online TV.
Ilisambazwa sana kwenye mitandao, ikaelezwa kwamba Mheshimiwa Mpina yuko Dodoma anafanya kampeni za kumwezesha mbunge fulani kupata uspika. Wakati huo zikatajwa tarehe kuanzia tarehe 4, 5, 6, 7, 8 niko kwenye vikao kule Dodoma nikiendesha move za kumfanya mbunge fulani apate uspika. Na ikasambazwa sana, waraka huu ukasambazwa kila mahala kwamba Mpina anaratibu swala la kampeni za kumwezesha mbunge fulani kupata uspika. Nilitafakari sana waraka ule ulikuwa na maana gani, na ulisambazwa kwa spidi kubwa. Lakini mimi katika zile tarehe zilizozungumzwa, tarehe hizo zilizozungumzwa, nilikuwa jimboni kwangu nafanya ziara za wazi kuanzia tarehe, nilianza ziara zangu toka tarehe 2 mpaka tarehe 7 niko jimboni, tarehe 2 mpaka tarehe 6 nafanya ziara jimboni za wazi. Tarehe hizo ambazo nafanya ziara jimboni ndio naelezwa kwamba nilikuwa kwenye kampeni za kuwania za kumpigania mgombea mmoja apate nafasi ya uspika, naye ni Mheshimiwa William Lukuvi. Kwamba nilikuwa Dodoma, tumekaa mahala fulani tukazungumza hivi na hivi, tukaenda mahala fulani tukazungumza hivi na hivi. Lakini wakati huo mimi niko jimboni kwangu. Tarehe 7 inayozungumza vikao wanavyovieleza wao kwamba nilikuwa kwenye vikao, mimi sikuwa kwenye vikao, nilikuwa kwenye sikuwa Dodoma wala sikuwa Dar es Salaam. Nilikuwa jimboni kwangu, nilikuwa wilayani kwangu. Tarehe 7 nilikuwa naendesha kamati, nilikuwa kwenye kikao cha kamati ya fedha, na siku hiyo hiyo nikawa pia kwenye kikao cha kamati ya ukimwi jimboni kwangu, wilayani kwangu Meatu. Nilisafiri kule tarehe 10 ndio nikasafiri kupitia uwanja wa ndege wa Mwanza kuja Dar es Salaam, ikiwa ni safari yangu ya kuja kuchukua fomu ya uspika Zanzibar. Kwa hiyo tarehe 10 ndio nikaondoka kule kuja Dar es Salaam, nimetoka Dar es Salaam kuja kuchukua fomu hapa. Sasa kwa hiyo maneno hayo yaliyozungumzwa katika ule waraka ni ya uongo. Mpina mimi sio mpiga debe wa mtu, Mpina mimi ni mgombea wa uspika, na ndio maana hata seriousness yangu nimeionyesha kutoka Meatu mpaka hapa Zanzibar kuja kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya uspika. Lakini sasa najiuliza sana, nini mazumuni ya waraka huo? Huo waraka ulilenga nini? Walilenga kufanikisha nini? Kwa nini utolewe wakati huu? Na kwa nini watunge uongo na kusambaza kila sehemu? Na bahati mbaya wakaenda kuwahusisha na kutoa taarifa za uongo za kuwahusisha hata wastaafu wetu. Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda amehusishwa kwenye waraka kwamba aliombwa sijui afanikishe jambo gani. Hawa wazee hawa, unizungumza Mheshimiwa Kayanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi ambaye amefanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa, kiongozi ambaye alikuwa mnyenyekevu mkubwa, ametumikia majukumu yake na anaheshimika hapa nchini kwa umakini mkubwa alio nao. Leo anakuja kuhusishwa tu na kundi la watu wachache kwa njama zao wanazozijua wenyewe, wanataka kumchafua huyu mzee wa watu, wanataka kumnyima usingizi huyu mzee wa watu bila sababu yoyote. Na hawa wazee walishafanya kazi kubwa kwenye taifa hili. Ni lazima na sisi vijana hatutakubali. Tuko vijana wao walishaimaliza kazi ya kulitumikia taifa hili, bado sasa hivi wamebaki kama washauri wetu wakubwa. Hatutakubali wachafuliwe na watu fulani fulani tu ambao wana njama zao na nia zao. Ambao wana njama zao na nia zao. Na ndio maana tunasema uongo huu ambao wameuzungumza na kuueneza kila sehemu na kuwahusisha watu wengi wengi, huyu alikuwepo, huyu alikuwepo. Unajiuliza nia na madhumuni ya wao watu ni nini? Wanataka kufanikisha nini? Wana njama gani? Wanataka kufanya nini? Kwa nini taifa linataka kuondolewa na watu wachache tu, kundi la watu wachache? Unataka kuliondoa taifa kwenye mjadala wa mambo makubwa ya changamoto zinazowapata Watanzania, ya changamoto za maendeleo ya nchi yetu, ya changamoto nyingi mbalimbali ambazo zinatukabili katika kupiga hatua za kimaendeleo. Sasa mnageuza ajenda ya mijadala ya watu binafsi na majungu na fitina zisizokuwa na maana. Watu hawa hatuwezi kukubali, hatuwezi tukakubali waendelee na mchezo huo. Nadhani yawezekana walishazoea, lakini kama walishazoea kuwachokonoa watu wengine, mimi Mpina hapana. Tutashughulikiana tu kwa sababu taratibu zipo, sheria za nchi zipo. Sheria zipo za nchi zinajulikana, haki za mtu zinajulikana.
Jambo la mtu kumkampeinia mtu sio jambo baya, lakini jambo la mtu kwenda kumsalimia mtu sio jambo baya, kwa sababu iliandikwa pale, nimeenda kumsalimia Job Ndugai, nimeenda kufanya kampeni ya Lukuvi na mambo mengine, sio jambo baya. Lakini kwa nini iandikwe? Kwa nini itungwe uongo? Kwa nini uongo utungwe? Kulikuwa na njama gani hapo kuzungumza hayo maneno lakini ya uongo na njama gani? Lakini tunajua TCRA wapo. TCRA wapo. Wanajua kabisa maneno haya yametolewa na nani, wanajua maneno haya, waraka huu umetayarishwa na nani, umesambazwa na nani. Kwa nini mpaka leo hii hatua hazijachukuliwa? Na wamehusishwa mpaka viongozi wetu wakuu. Nimetaja Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Kwa nini TCRA hawajachukua hatua mpaka sasa hivi? Sasa kutokana na hayo yote yaliyofanyika, sitakubali kuchafuliwa kwa namna yoyote na nia ovu ya aina yoyote. Hawa watu nimeamua kuwafikisha katika vyombo vya sheria ambavyo vitaenda kutafsiri kwa yale walioyafanya, ili hatua ziweze kuchukuliwa na haki iweze kutendeka. Kwa hiyo narudia kusema kwamba sisi kama viongozi na wa nchi hii hatutakubali kuondoshwa kwenye ajenda ya maendeleo ya Watanzania, tukabaki na mambo haya ya ovyo ovyo ya watu wachache wanaotaka kututoa kwenye ajenda za maendeleo. Mnatoka kwenye ajenda za maendeleo, mnazungumzia fitina, mnazungumzia kupigana fitina tu na majungu kila wakati. Yaani majungu na fitina yachukue nafasi ya maendeleo ya Watanzania wenye kiu ya maendeleo. Fitina na majungu ichukue nafasi ya kuwafanya Watanzania ambao wanahitaji huduma mbalimbali kutoka kwa viongozi wao. Sasa viongozi waache kutumikia wananchi, waende kwenye fitina na majungu. Hilo jambo haliwezi kukubalika. Mahakama ndio eneo ambalo linalowahusu na tunajua haki itatendeka. Na mimi najua pia haki yangu ya kuchafuliwa itatendeka kupitia mlango huo. Kwa kushukuru sana hii afisi kuu ya CCM Zanzibar kwa ushirikiano mkubwa katika kipindi changu hiki ambacho nimekuja kuchukua fomu na kurejesha fomu. Na washukuru sana viongozi hao kwa mapenzi makubwa, wamenipokea kwa upendo, mapenzi makubwa, ushirikiano mkubwa, misaada yote, maswali yote niliyokuwa nayauliza ili niweze kusaidiwa kukamilisha hili zoezi langu. Nimepewa ushirikiano mkubwa sana na viongozi wangu. Na nyinyi mashahidi, wakati nachukua fomu mlikuwemo humo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi waandamizi wa CCM, afisi kuu ya CCM Zanzibar kwa jinsi ambavyo wanavyoendesha shughuli za chama. Nimejisikia huru kabisa, yani uende mahala popote katika chama chetu, ndio chama chetu kimejipanga vizuri. Uende mahala popote, wenzangu wengine wamechukulia fomu kule, wamechukulia kule Dodoma, wengine wamechukua Dar es Salaam, mimi nimechukulia hapa, lakini huwezi kujua kwamba yani kila mahala unapoenda kuchukulia viongozi wetu wana mapenzi makubwa na ushirikiano mkubwa. Nimepewa miongozo yote niliyohitaji. Asanteni sana viongozi, endeleeni kukiongoza vyema chama chetu na endeleeni kuibua viongozi wa kuendeleza chama chetu. Ni matarajio yangu kwamba najua kwamba baada ya mimi kuwa nimechukua hii fomu na kuirejesha, chama changu kitaingia kwenye mchakato wa kumpata sasa wa kumpata spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ataendesha vikao hivyo na kwenda kumpata spika atakayewaongoza wa Tanzania, atakayeliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni imani yangu Mwenyezi Mungu atagusa roho ya hawa viongozi, wataenda kuliteua kati ya majina machache watakaoenda kuyateua, wataenda kuliteua jina la Luhaga Joelson Mpina awe spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu sina rekodi yoyote ile ya kushindwa majukumu ninayopangiwa na viongozi wangu toka nipangiwe majukumu yote niliyowahi kupangiwa na wananchi wa jimbo la Kisesa na wananchi wa Tanzania, lakini kupangia majukumu yote niliyowahi kupangiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majukumu yote niliyowahi kupangiwa hata na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sina rekodi ya kushindwa. Na najua chama changu watakuwa Mwenyezi Mungu atawagusa ili hili jina lipatikane, na kisha nikatengeneze hiyo nafasi ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo makubwa na mageuzi makubwa ya nchi yetu.
Tumeingia kwenye uchumi wa kati, tunataka tuendelee kusonga mbele na tunataka rasilimali za Watanzania zitumike vizuri, na tunataka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likafanye kazi yake vizuri ili kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inapata maendeleo yanayotakiwa. Na kwa kweli nimechukua fomu na narejesha fomu leo hii hii katika hii ofisi kuu ya CCM Zanzibar. Nimeona fahari kubwa, ninachukua fomu katika hili eneo ambalo hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliuawa lakini alizikwa. Na viongozi wangu wa chama kama wataniruhusu nikaenda kufanya dua kwa kutembelea kaburi la kiongozi wetu huyu ambaye alitenda makubwa katika taifa letu. Leo tunasimama sisi akina Mpina, vijana wa baadaye kabisa huko, lakini wazee wetu hawa wametuachia misingi ambayo tunasimama na tunaona kwamba tunaona hatua na maendeleo ya nchi yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.